Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko bado hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi kweli kweli kwa Zari the Boss Lady hapa baada ya Zari bwana kuonekana yeye ni mshindi, yani ni mtu ambaye anazungumziwa kwenye kila kitu kinachokuwa kina trend kwenye mitandao ya kijamii hasa hapa Tanzania. Kunapoibuka tu na vita ya wanawake wanawake, basi Zari lazima atajwe, na anasema sio shida kwa sababu yeye ni boss lady. Anasema wasipomuongelea yeye wamuongelee nani sasa? Kwa maana yake amewapa ruksa kwamba kwa vile yeye ndo content, yeye ndo boss lady peke yake, anasema kwamba ni ruksa kumzungumzia, ni ruksa kumuongelea kwa sababu wasipomuongelea yeye hawana wa kumuongelea. So amewapa ruksa hiyo wa enjoy. Unaona bwana. So baada ya kupost hapo picha zake kama tatu hivi, alafu anakuja kusema kwamba it's a weekend we need to reset. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kiukweli Mama Tiffah, weekend unaifanya ionekane so easy. Huyo akaja akasema kwamba huyo akaja akasema Mama T, enjoy your life. Anasema kwamba you look so good, smart always. Anasema young, rich and famous always kuliko wanao. Unaona bwana. So hapa anasema Zari Boss Lady anaonekana beautiful, young, rich and famous kuliko hata watoto wake. Anasema kwamba Kiki okay, kumbe hapa ameandika kuliko wanao. Mimi nikazania wanao watoto wake, lakini kumbe alikuwa anamaanisha kwamba kuliko wanao Kiki with your name. Anasema kwamba you will also be a win like your lifestyle. Kuna mbwa mmoja anatamani anatamani kweli kweli awe kama yeye, kwamba awe kama wewe, jinsi ambavyo unatunza watoto wako, maisha yako na kila kitu. Anasema kwamba wewe ni single mom mwenye hera zake mjini. Naona bwana. So huyu hapa ameweza kuandika ujumbe hapa mrefu kweli kweli. Anasema kwamba Mama T, enjoy your life. You look so good, smart always, young, rich and famous kuliko wanaokiki with your name. Naona bwana kwamba kuna mtu anatamani lifestyle yako, anatamani lifestyle yako, jinsi ambavyo unalea watoto wako na kila kitu. Anasema wewe ni single mom mwenye hela zake mjini. Boss Lady akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba if they talked about themselves nobody would bother to listen. Unaona bwana kwamba endapo hao watu sasa kama kina Mange Kimambi wangelikuwa wanaongelea kuhusiana na maisha yao wenyewe, anasema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye angejisumbua kuwasikiliza. Unaona bwana. So huyo ni boss lady mwenyewe anakwambia kwamba yeye ndo kiki ya mjini. Endapo watu watajiongelea wenyewe, basi nobody would bother to listen. Yakaja akasema kwamba hottest, huyo ni Swanky Jelly. Zari akaja akamwekea emoji ya love. Huyu akaja akasema peace ya ukweli hii, kwa sababu kwamba Zari na wewe Diamond Platnumz alikudash. Eti alikuingilia kinyume na maumbile. Da, watu ni wajinga. So huyu hapa anamuuliza Zari Boss Lady kwamba je, Mama T, eti na wewe Diamond Platnumz alikuingilia kinyume na maumbile? Haya bwana. Huyu akaja akasema big boss Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba oh, wewe umewakalia kwenye shingo zao. Anasema kwamba kila ambacho wanakila basi wewe ndo pipe. Anasema kwamba Zari Boss Lady you're so hot. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasema mimi ni kama kijiti cha kujichokonolea kwenye meno yao. Anasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Okay, Zari Boss Lady anakuambia kwamba wanahitaji toothpick kwa sababu mimi nimewang'ang'ania kwenye meno yao. Unaona bwana kwamba kila ambacho wanakifanya basi waweza wakafanya bila kumtaja Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa kila ambacho kinatokea Mama Tiffah, anasema kwamba wewe nyamaza, tuendelea na shughuli zako. Zari Boss Lady akaja akamwekea kimoji cha kufumba macho. Huyu akaja akasema kwamba oh, some guys eating good meat out there. Alafu Zari Boss Lady akaja akasema yeah na. Huyu mwingine pia akaja akasema Missy Hot. Huyu akaja akasema Diamond Platnumz hata afanyeje hawezi pata pisi kali kama hii.
Anasema mtoto kama hujazaa yani da. Yakaja akasema kwamba hawakufikiwa kuacha mama lao. Kwa sababu kwamba mimi nataka picha kama hizi kwa dada wa taifa, aanzie kwenye parking yake tuone na ndinga zake kama hivi, sio kutuonesha nyumba tu. Tena vyumba vya watoto kama wa boarding. Unaona bwana. So hii hapa anasema kama vipi Mange Kimambi na yeye bwana apige picha akiwa kwenye parking yake, apige picha akiwa nyumbani kwake, atuoneshe parking na kila kitu. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba usimfanye panic tena aende kuchukua video za magari kwenye parking yao alafu aposti. Huyu akaja akasema kwamba someone tag Lita, anasema she needs to see this with his person. Yakaja akasema kwamba to enjoy mama la mama. Kwa sababu kwamba Zari wangwe, you are so hot mama. Wanakusema we kwamba wanaokusema wewe uwe unawapiga kwa mipigo tofauti tofauti kama haya. Naona bwana. Yakaja akasema boss lady for a reason. Yakaja akasema mke wa lali wa Shakibu Chami. Yakaja akasema kwamba oh, nakupenda mno Zari, kwa sababu kwamba hapo unaposhindwa kusema una raha sana kujua hana tena ana maana gani huyu? Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you as boss lady. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba Zari wangu mie. Anasema kwamba Zari nakupenda mno. Ndo hayo ma comment. Kwa sababu kwamba Zari mji umewaka moto mama. Unaona lakini kinachoendelea. Hii akaja akasema kwamba Zari kapendeza kama na miaka 28 hivi. Mwingine pia akaja akasema Diamond Platnumz ameachaje chombo hiki jamani. Yeye akaja akasema jeuri ya kuacha atoe wapi? Yeye ndo alipigwa chini hapa. Anasema tena hapa hapa Insta. Kwa sababu kwamba looking gorgeous beautiful queen. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba you're so cute mom. Naona bwana.